Uko tayari?
Niko tayari.
Tumekubaliana?
Swadakta.
Fresh kabisa.
Eh.
Safari ianze. Sawa eh? Taratibu sije tukafia mlangoni.
Haina shida.
Halo. Jamani. Kudaiwa huko jamani ndio hata salamu semeni. Msinifanyie hivyo jamani. Mdaiwa afungwi. Salamu kwanza. Nafahamu kama kesho Jumatano nadaiwa kwa kikoba. Nitaleta mimi hiyo pesa, nitaleta mimi ndio maana sikutaka hata kuingia kikoba yenyewe, lakini nyinyi wenyewe ndio mlilazimisha. Unafikiri kila mtu anapata, kila siku mtu anapata hela?
Haya bwana Ngubo, eleza lile ambalo lilokuleta hapa.
Afadhali. Afadhali sana. Mimi kilicholeta hapa, mmetegemea kabisa kwamba wewe haki za binadamu unazifahamu. Na ndio maana serikali imekupa mamlaka kutusimamia. Hicho ni cha kwanza kabisa. Na nikaelewa kabisa. Nikienda kwa mjumbe kuna haki zangu binafsi nitapata. Unajua mjumbe lazima tuzungumze ukweli. Hapa duniani kuna watu hao, yani hao watu wameletwa hapa kwa sababu ya kunyanyasa walemavu. Nataka nikuulize. Uwezo wa kubeba maumivu ya viungo vyangu tu sina. Nitaweza kubeba maumivu ya mapenzi kweli? Sema wewe mwenyewe, nitaweza kubeba maumivu ya mapenzi? Kwa sababu kuna bwana mmoja anaitwa Ali Chaenga. Mpaka leo yule ana matatizo ya kunenepa kwa sababu ya mapenzi. Sasa mimi je, na yule amekamilika viungo, mimi nitapata huo uwezo? Nisiongee sana, nikuelekeze. Huyu bibi ananifanyia vitendo vya udhalilishaji, ananizalisha. Hii dunia yote inaona matendo alionifanyia huyu bibi. Nimemfuata mara kwanza, nikamwelekeza, mwenzangu, wewe umebarikiwa.
Hapa inapita pikipiki hapa?
Hapo haiwezi kupita hapo bro.
Haipiti pikipiki hapa?
Haipiti.
Ah bwana. Hapa haipiti.
Hapo padogo sana kuliko bodaboda.
Haipiti.
Haipiti hapo.
I see. Basi sawa ndugu yangu, nikutakia safari njema.
Sasa bro, pesa.
Unajua unanichanganya. Pesa ya nini tena?
Si pesa ya nauli?
Unajua nyinyi bro, nikwambie kitu. Boda boda hawana huruma na watu waliofiwa. Kwa nini wewe huna huruma na mtu aliyefiwa? Tumetoka kule bro, nimekwambia mimi nimefiwa, naenda msibani, shangazi yangu amefiwa na bibi yake mzaa babake mdogo, mama yake shangazi yake. Ukanambia basi sawa twende nikupeleke nakupa lifti. Si ndio tulivyokubaliana?
Baza samahani. Nilikuwa sijui ndugu yangu alikuwa anaendelea msibani.
Hilo la kwanza.
Za saizi.
Nani wewe?
Airini!
Karibu.
Toka nje bwana eh.
Airini, pita ndani basi.
Nije kufanya nini humo ndani saizi? Toka nje bwana. Ah, we bwana we. Na nijua kama nitakukuta na utatanguliza tumbo mbele.
Haya vipi kulikoni? Mbona unakuja na makelele makelele namna hiyo vipi?
Kichwa sana unakijua, si unanielewa? Hivyo mimi unanionaje kwanza mimi, eh? Unanionaje mimi? Unanionaje kwanza? Sifai au? Eh? Au kitu gani kwangu umepata kwangu mimi ukakikosa? Naomba uniambie. Unanichanganya, niambie sasa hivi.
Mimi nitaleta hata huo muda wenyewe utakuwa bado hujafika, mimi nitakuwa nishaleta. Haya. Oh. No. Jamani, haya madeni. Najua hata nimeingia. Ngoja nimpigie huyo mtu kwanza.
Namba unayopiga Kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti voicemail baada.
Patikani. Kwanza. Au mtandao unasumbua. Kwa jaribu tena.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie.
Unapatikana mtandao.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa.
Sasa mimi nitafanyaje jamani? Mtu wenyewe ndo hapatikani. Ah. Sasa madeni ya watu mimi nalipaje?
Eh? Nadhani hata mwenyewe mjumbe unamuona. Mtazame, unaona? Ukipaka lips hiyo midomo yako. Kavile nimemwona Sena Dioni. Nadhani mwenyewe unaiona. Rasta hizo. Unafanya nimkumbuke akidume marehemu. Nadhani mwenyewe unaona. Mjumbe ukimtazama huyo mwanamke hata heleni zake zilivyokaa ndio urembo kabisa. Cheni hile ukimtazama, ukitazama kikuku alichovaa mkononi, yani hatai. Sio mimi, hata wewe mjumbe na utu uzima wako lazima huyu mwanamke utampenda. Kwa nini ananinyanyasa mimi? Tena hataki hata kunisikia. Sababu yake ukimuuliza eti kwa sababu mimi ni mlemavu. Tuseme kwa sababu ya hali zangu hizi ndio ninyanyapa hiyo. Sasa nimemleta hapa. Mwelekeze. Hana mamlaka kumkataa huyo. Anachotakiwa yeye kumkubali tu.
Nikakwambia ndugu yangu, mimi naenda msibani, chochote kitu unaweza ukatoka, kwa sababu mimi sijatembea na daftari hapa. Ukaniambia kabisa utanipa mchango. Sasa hivi hapa mwanangu unanibadilikia kweli rafiki yangu, unanibadilikia mimi kweli ndugu yangu?
Taratibu basi bro, basi.
Ah, sio taratibu, kuna vitu vingine tuongee tu. Au kwa sababu mimi mlemavu, mfupi.
Blaza, samahani basi kidogo. Mpaka kila mtu ajue mwana bro.
Wewe unataka kunipiga, si ndio? Unataka kunipiga?
Taratibu watu wasije kajua mimi tapeli bwana bro.
Hivi vitu sio ndugu yangu. Wewe umekaa kabisa umeniambia kabisa utanipa hela lambi lambi. Nafika hapa mwanangu unanibadilikia mimi ndugu yangu.
Samahani bro, samahani ngoja.
Unanibadilikia mimi ndugu yangu kweli?
Jamani usilie bro, samahani. Hii hapa. Samahani, samahani bro, hii hapa pesa ya mchango.
Eh? Ah, mwanangu mimi hela yako sitaki. Mwanangu barida, mimi mwenyewe nakulipa hela, sio kama sina, ninayo mwanangu.
Hii hapa bro, hii hapa shika bwana. Hela yako ya mchango hii.
Eh?
Pesa yangu hii hapa ya mchango, mchango wangu ni hapa bro.
Una uhakika umetoka moyo wote?
Kwa moyo mkunjufu kabisa.
Irene. Sasa kwani wewe una shida gani wewe?
Nina shida gani hujui bwana? Wewe mwanaume wewe hujui shida yangu mimi? Eh? Kwani mimi na kasoro gani mpaka unaenda kuhangaika na wanawake wengine? Haya, habari zako ninazo tena mpya za moto moto zimeniumiza hatari. Kila ninapopita mimi wananiambia. Alafu nikwambia mimi kijukuu cha Mtume najulikana kila sehemu. Yaani taarifa zako zote ninazo. Hamna hata moja ambalo sipewi la kwako. Haya niambie, yule Mwajuma Kibabage kwa ile adala kalipia nauli kwa sababu gani? Mimi ni nani yani siyofanya mimi kulipiwa nauli kama wanawake wengine?
Sasa hiyo habari sijui amena kibabage, haya na hii kuja mtu unakuja una jaziba kibao. Vipi?
Kama kutulia kabisa nimalize maneno yangu, nina hasira unajua eh? Kwani mimi mbaya? Unanionaje kwanza? Eh? Unanionaje kwanza unavyoniangalia eh? Sifai kutembea na wewe, sifai. Eh? Nisikilize. Mimi mwenyewe napulo kama wanawake wengine, si unanielewa? Tena kwa kutulia hapo hapo.
Lakini Irene, kwani tatizo kitu gani? Mimi na wewe si tumeshaachana?
Unanichanganya. Shoga yangu. Hivi kuna mtu sasa hivi anachana kirahisi? Eh? Ukishika baba unashikilia. Uongo. Hebu mwambie bwana hali juu hilo. Hebu muulize jirani yako, anajua nini maana ya kupenda na kupendeka. Yaani mimi hujaniacha. Kama ruba nang'ang'ania babu.
Mama Tina, vipi shoga yangu kuhusu kesho vikoba?
Niambie shogangu. Shogangu bado napambana, nimezunguka huko kwenye biashara zangu, nimepambana lakini wapi, yaani hapa sielewi.
Ni ya kutafuta tena? Mpaka dakika hii mwenzenu mimi na mambo yangu ya kufanya. Tena mengi tu. Fatu na wenzie nishawapigia simu. Kesho mimi ninachoomba, kila mtu ahakikishe amekuja na marejesho yake. Tusisumbuane kabisa, mimi nina mambo yangu mengi ya kufanya. Kwa naomba jitahidi wewe na wenzako kesho marejesho mje nayo.
Sasa Bwana Ngubo, wewe kumbe umemleta hapa huyo mwanamke kwa ajili kwamba unamhitaji yeye hakutaki.
Ah, kabisa, kabisa ndio hilo hilo. Au mwambie tu anitake.
Yaani akukubalie kwa kuwa wewe ni mlemavu, basi akukubalie yale unayotaka wewe. Sheria hiyo sasa hivi haipo. Kwa kuwa wewe mlemavu, basi ukubaliwe vile unavyotaka wewe. Huyu mwanamke ana matakwa yake, kukukubali au kukukataa. Lakini huwezi ukasema wewe akukubali ikiwa ukiuliza wewe mlemavu. Hiyo sasa sheria hiyo haipo kwetu sisi wajumbe hata siku moja. Uende polisi, uende wapi, uende mahakamani, lakini sheria hiyo haipo. Mimi wewe kwa kuwa mlemavu ukubaliwe vile unavyotaka wewe. Swala hilo halipo.
Hivi tuseme mjumbe, wewe ni kiongozi wa serikali kabisa.
Ndio.
Una mafunzo juu ya haki za binadamu wewe?
Sheria sasa.
Mjumbe. Ah, kwa kweli sijategemea mama yangu, vile sijategemea hivi, naomba na mchanga uwe mama yangu, sijategemea.
Ehe.
Kumbe kuna watu wa serikali nao wanachangia habari za ukatili. Kumbe kuna wazee nao ujanani walikuwa washenzi wamezeeka. Sasa ndo wewe mjumbe, sasa nataka nikuelekeze wewe bibi, hili swala haliishii hapa. Nanyanyuka hapa, nenda polisi.
Yaani mambo ndo kama hayo. Sio mwanangu, tunanyanyasana mwanangu. Mimi mzima mimi nimefiwa nini unajua hivi.
Ah, basi usilie, usilie bwana, usilie.
Mwanangu juu kufiwa kuna uchungu mwanangu. Wewe acha tu mwanangu.
Najua, najua bro, najua. Mimi najua uchungu wa msiba. Usilie.
Bora ukazae kuliko kufiwa ndugu yangu. Msiba unauma ndugu yangu wewe. Acha tu mwanangu. Asante mwanangu. Je, mimi hapa mimi mwanangu nakukumbuka sana mimi.
Basi ndugu yangu usilie basi. Basi bro. Kuna mtu anakuwa.
Basi mwanangu, wewe nenda tu fresh mwanangu.
Ah, poa bro.
Haina noma mwanangu. Ngoja nianze kulia hapa hapa mwanangu kabla sijafika msibani. Wewe nenda tu mwanangu. Hii inatoka. Inatoka. Haina noma mwanangu. Alafu mkaseme kule, oh ajali wala nini? Mpo kwa wanafunzi wa Mbeya, nendeni na zenu, sawa? Ole wenu mumwambie.
Kama skulubu. Majirani, majirani. Hapa achiki mtu. Tangazo umelisikia hujalisikia? Habari unayo una?
Eh?
Shoga yangu nimezaa naye huyu. Hivi kuna kuachana kwa mtu aliyozaa naye? Mimi ndo mtu wake. Hilo ndo goma langu. Utakayemwona mtoto anakuja hapa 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 katika nyumba yake hapa. Uniambie shoga yangu, sawa? Mimi ndo ninayemiliki. Aliyakuwa niko nje, ni nje nacheza ndani nacheza. Si unanielewa? Wewe inabidi ujiongeze tena, ujiongeze tena. Sasa nisikilize. Nikikuta na mwanamke aina yoyote, ama zake ama zangu, ubaya ubwela upo. Kama kupenda ushapenda basi uko kwa kutulia. Si umenielewa? Sio mpaka tubebe mabango tunatembea nampenda fulani nampenda fulani. Majirani! Ndio ushapenda hapa mimi. Babu, hapa achiki upo.
Yaani kagoma ng'ombe wa mbele, kiboko anakuja kula ng'ombe wa nyuma. Haya.
Kaka yangu, angalia na wewe wanawake wa kuzaa nao, wanawake wengine sio sasa hivi. Angalia unavyodhalilika.
Hilo nalo neno dadangu.
Mwanangosha ulimola sasa.
Mola sana.
Mola.
Mtajua tu Kisukuma, mnakaa na Mlekwa mpaka mjue Kisukuma, ndo tabia yetu Wasukuma.
Sasa we bwana, hivi unavyotuona sisi huu mguu ulikuwa ni wa nyumbani kwako.
Ehe.
Kama unavyojua sisi hapa mtaani hapa maarufu madalali.
Mhm.
Madalali wakubwa. Nadhani tufahamu vizuri.
Mm.
Sisi kwenye nyumba tupo, kwenye magari tupo, kwenye mapikipiki tupo, kila kona tupo.
Mm.
Sasa huu mguu leo ni wako.
Mhm.
Kama usichokijua kwa Mama Hadija pale kuna sherehe kubwa sana.
Mm.
Hiyo ni kadi yako, tunakualika.
Engwe.
Kuna wali, kuna nyama, kuna vinywaji, kuna kila kitu aina ya chakula.
Mhm.
Ila shida yetu kubwa moja, kwenye mboga, hususan nyama.
Mm.
Tukafikiria, tukafikiria toka jana mpaka hivi leo tukakumbuka Mwanangosha na mang'ombe.
Mhm.
Umeona? Tukasema kumbe twende. Ndio hivi sasa leo tumekutana hapa na afuu kabisa, sehemu nzuri. Ndugu yangu, tunaomba tusaidie, utuuzie hata japo ng'ombe mmoja tu kwenye wale ng'ombe 800 na 900, tupe mmoja.
Sawa, mi nitawatafuta wote hawa na mi nitajitahidi, nitapambana, yani leo hata usiku sitalala kwa ajili ya hilo rejesho.
Maana basi na nani yule umsisitize, si shoga yako?
Yule shoga yangu yule nitampigia simu.
Au kama unaogopa kumwambia shoga unipe namba yake, kwa sababu yule mimi namba sina.
Nitamtafuta shoga yangu, usijali, yule namuweza.
Haya.
Usijali shoga yangu, tutapambana kesho tu asubuhi tutakuja nazo hela.
Haya, tutaonana huko kwenye vikoba.
Sasa bwana, kitoka hapa moja kwa moja, sawa?
Sawa.
Hakikisha unaingia ofisini unaikabidhi hiyo pesa. Sijui umeelewa? Nishaongea na mwalimu mkuu mimi. Sawa?
Sawa.
Ah.
Sababu hela ya ada na hela kula je?
Doni bwana eh. Kwani nimekupa shilingi ngapi?
202,000.
Sasa hiyo 200,000 ni ada. Hiyo 2,000 ndio hela yako ya kula.
Sawa.
Sawa?
Eh.
Na hakikisha unaingia moja kwa moja ofisini unakabidhi hiyo pesa kabla hujampa mwanafunzi mwenzio yoyote hilo begi. Kuna hela humo. Sawa? Ndo ada yako hiyo.
Sawa.
Na wakupe risiti.
Sawa.
Haya.
Bebe, hebu lembela kwanza. Eh? Mbona mlena haraka geko? Mimi mbona sijatangaza biashara ya kuuza ng'ombe? Uzuri mimi mbona sijatangaza kuhusu biashara ya ng'ombe? Sijatangaza kwamba Mlekwa anauza ng'ombe, sijapiga jembe, sijapiga firimbi kwamba Mlekwa amekosa pesa anauza ng'ombe. Niuze ng'ombe ili iweje? Eh? Yaani nakuche ng'ombe chane ili nieteke. Ng'ombe wangu wako aina tatu: Togosa, Mpogoma na Nzagamba, na zote ziko na afya njema, haijaumwa hata moja. Eh? Halafu hao ng'ombe mimi wananipa burudani, yaani wananisaidia vitu vitatu: mbolea, maziwa maligoto, halafu kingine nyama. Nikijisikia kula nyama Mlekwa niburudike na familia yangu, nachinja. Naanza na mguu wa ng'ombe na ukata mmoja, halafu naweka limti pale, eh? Nachukua mguu mmoja nachoma na kula. Nikijisikia labda leo nataka kula pua ya ng'ombe na icharanga panga hiyo pua, eh? Na pandikiza zile za udongo na plastiki, naendelea kusurvive. Ndio maana sisi Wasukuma tunazaliana sana. Halafu nyie mulienzekere nyinyi tontukala wakubwa mnakuja kabisa nkwatu nkwatu kwa Mlekwa niwauzie ng'ombe mimi. Hey!
Bwana Mlekwa.
Bwana mdogo. Doni.
Eh.
Vipi mwanangu?
Poa.
Babako yupo?
Baba yupo.
Babako naye kukaa ndani kaa utumbo au maini? Jambo. Hebu niitie kwanza.
Ah, baba, kuna mgeni wako.
Yaani babako kukaa ndani kama maini. Ndio naenda skuli.
Eh.
Jitahidi bwana ufike hata chuo kikuu fundi viatu bwana. Maana hapa mtaani kwetu fundi viatu wachache. Bwana Changa.
Naam.
Kwema?
Kwema, niambie ndugu yangu.
Sasa bwana, naomba tafadhali isije kawa kama ya muomba jamvi. Mimi bwana nimekuja hapa nina shida, na shida yangu kubwa nahitaji uniazime 200,000. Bai kesho kutwa mimi nitaleta 215,000 tu. Yaani hilo sikuangushi na wala sikudondoshi ndugu yangu.
We hivi we Mlekwa, we mtu aina gani? Ndugu zako tumekuja tuna shida. Ukituuzia ng'ombe mmoja wewe umekosa nini bwana Mlekwa? Mbona unakuwa na kauli hizo ambazo hazina maana Mlekwa bwana wewe? Ongea vizuri bwana Mlekwa tujue. Eh? Tusaidie vijana wenzako tutaumbuka pale kwa sababu sisi katika ukiuliza pa Chanika nzima sisi ndo madalali official. Official wewe mwenyewe Mlekwa unajua bwana, tusaidie ndugu yangu. Acha hizo bwana Mlekwa. Fanya hivyo.
Tena wewe ungeshika adabu yako. Nyinyi mlikuwa mnapiga makarumbete kabisa. Mlekwa ni chizi, Mlekwa ni mjinga, ananunua mang'ombe yenye miguu manne. Kwa nini asinunue bajaji? Kwa nini asinunue pikipiki? Sasa mmeanza kulemewa na maisha, mnaanza kumfuata Mlekwa. Mlekwa hauzi ng'ombe. Mleni kwa hene. Ulianza kelele. Shitukeni. Kwa nini mimi nilikuwaga nanunua ng'ombe napeleka Rubaga?
Da, ndugu yangu si niseme una bahati mbaya hata sielewi. 200,000 si kwamba nilikuwa sina. Umemwona wewe kijana wewe? Sasa hivi nimempa 200,000 anaenda kulipa ada. Kwa hapa na ndani sina shilingi 10, nimebaki mweupe.
Sasa alichenga, unafikiri mwanao kachelewa? Wala hajachelewa na wala hayuko mbali na wala hajafika mbali. Sasa nachokuomba ndugu yangu, mimi nitakuletea 220,000. Yaani sikuongopei, sikudanganyi. Mkimbilie, kwani kaenda mbali Doni? Shule ipo tu.
Da. Tatizo hela ya ada ile, unajua hela ya ada eh? Kijana nimempa pesa ya ada ile, sina ujanja ndugu yangu.
Fanya hivyo ndugu yangu, mimi nina shida ya umuhimu sana ndugu yangu. Ada huyo bora anaenda tu shule. Kwani shida ni nini ndugu yangu? Niokoe mimi ndugu yako ndugu yangu. Nimekwama.
Bwana ngoja usiende mbali. Una uhakika?
Sasa mimi nikuongope nataka nini jamani?
Basi sawa, tusiende mbali. Weka hapo nisubiri. Ngoja nimwahi kijana.
Basi sawa.
Nisubiri hapa.
Basi sawa.
Mambo si ndo kama hayo ndugu yangu. Kimbia ndugu yangu niokoe mimi mwanangu. Bwana tuokoe, Chaenga niokoe. Haya ndo mambo ndugu yangu, tunaokoana maisha binadamu, kusaidiana.
Ihaha hanke ha masherehe kante masherehe mke jiji mwante kuyena yena hali Mlekwa eti tuuzie tu ng'ombe ana kilo. Na kweli ng'ombe zangu wana kilo 1000 moja kilo, wanakula vizuri. Kwa taarifa yenu, siuzi ng'ombe wala ndama wala mguu wa ng'ombe wala kwato, siuzi. Mlenikwa mlenikwa hene dalali nyinyi. Mlekwa hafanyi biashara ya ng'ombe, ana maisha, pesa anazo. Niuze ili iweje? Siuzi ng'ombe na hela zenu sizitaki. Mimi nitabaki na ng'ombe zangu. Kwanza zimenenepa, ziko Rubaga. Sasa hivi ni masika, zimenenepa, zinakula majani mazuri. Ni zinanipa burudani ng'ombe zangu, mziache. Kama mna mpango, mkoteba.
Mlekwa.
Mkoteba. Siuzi ng'ombe. Epo.
Mbona kama
Kanunueni hizo bajaji na pikipiki. Nyie si madereva bodaboda na wajua.